Mambo vipi, mwana SNS popote pale ambapo unaifuatilia SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na Salmin Swaggz. Wamfahamu vizuri sana kama memba wa kundi la OMG. I hope bado halijafa.
Kundi lipo.
Lipo.
Yeah.
Inawezekana halifanyi kazi, lakini sidhani kama lilivunjika kwamba it's done.
Yeah, it's not done, yeah.
Sidhani kama Okay. Okay, so waweza kumfahamu kwa hivyo, lakini yuko solo kwa muda mrefu sasa hivi, kama ambavyo walivyo wenzake Conboi pamoja na Young Lunya. So mimi na Salmin Swaggz way back sana tangu alipokuwa OMG, tulikuwa napiga story kuhusiana na ile interview tuliyofanya mkiwa Bongo 5, nikasema nilipokuwa Bongo 5 mlikuwa mmechoka wazee.
Yeah. Dai bwana, yani ilikuwa noma sana. Da, kipindi kile ilikuwa noma sana.
Enzi hizo.
Yani da bwana, mimi najua kwanza ni moja kati ya interviews ambazo zinakuwa shared sana recently kwamba bwana, mnakumbuka mlipotoka ni huku, angalia mlivyokuwa mmechoka, unajua.
Yeah.
Yeah, but yeah, Mungu ni mwema.
Enzi hizo mlikuwa Switch, sio?
Yeah, enzi hizo tulikuwa Switch.
Yeah. Okay. Sawa. So tutapiga story nyingi sana na Salmin Swaggz sasa hivi, lakini ana ngoma yake mpya inaitwa Stay On It. Bonge moja la ngoma, ngoma fulani la kugongea glasi na nikawa nilipost Instagram nikasema ukiwa umepata mshahara, una hela mfukoni, alafu ukiwa unasikiliza huu wimbo unauelewa zaidi, una enjoy zaidi kwa sababu you're happy.
Asante sana. Yeah. Yeah. Yes. Exactly.
It's a happy song.
Exactly. Ni ngoma fulani hivi, yani it's a chill music wanasema, yani unaweza ukaisikiliza afu usichoke, yani unasikiliza, unaisikiliza, unaisikiliza, unaisikiliza siku zote.
Yeah. Na production imefanywa na Lufa, mwanao kabisa.
Moja kati ya maproducer ambao yani ni wakali sana na nawaamini sana. Naamini industry pia inamuamini sana Lufa kutokana na experience ya ngoma za nyuma ambazo amezifanya.
Okay. Wewe na Lufa mna historia gani? Achilia mbali MG, au ndio kuanzia hapo na kuendelea?
Kwanza unajua before tulivyokuwa tumeunganishwa kama kundi na Mason. Mason alikuwa busy kidogo kufanya naye kazi, kwa hiyo ikabidi tutafute studio nyingine ya kufanya kazi. Kwenye kutafuta studio nyingine tukajikuta tumedondokea pale Switch, na Switch producer pekee ambaye alikuwepo alikuwa ni Lufa. Kwa hiyo project yetu ya kwanza ambayo ilitoka ilibidi tuanze kufanya na Lufa, na actually tumefanya naye project nyingi sana, na ni producer ambaye tumekuwa karibu muda mrefu mpaka unavyoona leo nimefanya naye kazi. Yani ni mtu ambaye ana passion sana na kitu anachokifanya. Yeah.
Okay. Labda historia kidogo, pengine hii wengine wanaweza kawa hawafahamu.
Yeah.
So ni Mese ndio aliyokusanya nyinyi.
Yeah, Mason, kuna siku, wakati mimi niko chuo nilisoma pale Uhasibu Arusha Njiro.
Ilikuwaje hiyo?
Siku moja Mason alikuja kutoka Dar. Akaja, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Viva Conscious. Huyo jamaa akaniambia bwana Mason, yeah.
Viva si ndio ule wa graphics?
Aha. Kwa hiyo Viva mimi nimesoma naye pia chuoni. Na alivyokuja Mason, by the time Viva alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi na Mason kwa karibu zaidi. Alivyokuja Mason akasema wewe twende tukaonane na Mason bwana, atakusikizisha mabiti nini na I'm sure tutapata kitu. Tumekaa kwenye gari, Mason akapiga biti moja kali sana. Kwa hiyo mimi nikaanza kurap pale. Ikabidi apaki gari pembeni. Ananiambia bwana, mnajua sikuwahi kudhani kama wewe unachana namna hii. Hebu turudie tena ile verse. Kwa hiyo akapiga tena biti, mimi nika flow. Nilivyochana akaniambia mwanangu na kipaji kikubwa sana, ukija Dar inabidi uje tuonane. Sasa ulivyofika muda wa likizo nikarudi Dar, nikaenda pale sasa studio kwake pale Sinza. Nilivyofika tu akaniambia tena bora hata umekuja, kuna watu wengine nataka nikukutanishe nao. Nikasema hapa kuna nini tena? Wakaja jamaa akasema sasa sikia, nyinyi wote watatu nimewasikiliza, mna vipaji vikubwa na nimegundua mkifanya kazi wenyewe mtafika, lakini mkifanya kazi kwa pamoja mnaweza mkafika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mimi nataka mfanye kazi kama kundi. Umeona, mwanzoni kila mtu hakuwa na ile idea kwamba tufanye kazi kama kundi itakuwaje, unajua zile. Lakini tukapiga moyo konde, tukasema ngoja tujaribu tuone. Kwa hiyo tulivyoanza kufanya kazi, the same day alipiga biti, tukafanya kazi na tukawa na ngoma kali sana pale ambayo haikutoka mpaka leo. Umeona, moja kati ya ngoma za kwanza kabisa za OMG. Lakini katika zile purukushani za hapa na pale, Mason akawa busy sana. Unajua by the time Mason naye alikuwa ana shows, ana nini, kwa hiyo Tukasema sasa sisi ndo kwanza kundi limeanza, afu ni wadogo yani kwenye industry, tutaishi vipi? Inabidi tuwe tuna record, inabidi tutafute studios. Kwa hiyo katika kutafuta tafuta studio tukajikuta tumedondokea Switch pale pap, na Switch by the time na Rio ndio alikuwa ameondoka Switch. Kwa hiyo kukaa producer pekee ambayo yupo alikuwa ni Lufa, na actually Lufa the same day ambayo tulikutana pale kwa Mason, Lufa pia alikuwepo, alienda kwa Mason kwa ajili ya kujifunza production.
Oh. Okay.
Imagine. Kwa hiyo nilivyokuja kukutana naye tena mara pili pale Switch, akasema, "Ah, hivi mwanangu unanikumbuka, tulikuwa wote juzi pale kwa Mason pale." Nikasema, "Ah, okay, tuendelee na kazi." Umeona? Kwa hiyo huko ndo tulipokutana, yani historia yetu mimi na Lufa. Na actually Lufa mimi nimeshawahi kuishi naye, yani nimeshawahi kuishi naye kabisa nyumbani yani. Yeah.
Kwa kipindi gani?
Muda mrefu kama, yeah.
Muda mrefu pamoja. Kwa hiyo yani ile bond ni zaidi ya studio.
Bond iko very strong kiukweli, kwa sababu unajua unapokuwa kwenye industry au unapokuwa una jina tuseme, kuna vitu vingi sana vinakuwa vinatokea, lakini ukiwa mgeni kwenye industry kuna vitu vingi sana unakuwa uvijui.
Yeah.
Kwa hiyo upepo kama ukipungua kidogo hivi, unakaa chini unaanza kuangalia vitu. Kwa hiyo unaangalia vitu vyako, unaangalia vitu vya watu wengine, unafanya comparison na unajaribu kujua kwamba nikirudi sasa itakuwaje, nataka nifanye kitu better zaidi. Kwa hiyo ni moment ambayo mimi na Lufa wote kwa pamoja tumezipitia.
Okay.
Yeah. Mpaka hizi ngoma zingine zinatoka za kina Conboi kwa mfano, Till I Die na nini, yani ni vitu ambavyo tayari sisi tulikuwa tumeshakaa tumeona kabisa kwamba okay, tunapoelekea inaenda kuwa hivi. Yeah.
So kwa Switch, kwa Quick Rocka pale Switch Records, mliingia mkataba kabisa label, si ndio?
Yeah.
Ama ilikuwaje?
Mwanzoni tulikuwa tunafanya kazi kama washikaji, lakini unajua mambo ya mziki yalivyo.
Yeah.
Kuna leo, kuna kesho. Unapokuwa unataka kuweka hela kwa mtu yoyote katika kazi, lazima ujihakikishie kwamba bwana, hela yangu ninayoweka inaenda sehemu salama.
Okay.
Kwa hiyo tukapewa mikataba, tukasaini mikataba kama kundi na kama solo. Kwa hiyo tulikuwa na mikataba miwili miwili.
Oh.
Yeah, kila mtu akawa na mkataba wa kundi na mkataba wa kama solo, yeah.
Okay. Na nini ilifanya muondoke? Mkataba uliisha ama ilikuwaje?
Actually mkataba uliisha, lakini pia sisi tulikuwa wageni kwenye industry. Kuna vitu vingi sana tulikuwa hatuvielewi na tulikuwa very aggressive. Unajua unapokuwa mgeni kwenye industry unataka utoe ngoma nyingi, yani hutaki kusikiliza chochote, alafu especially by the time tulikuwa tumetoa ngoma yetu, yani tulikuwa tumetoa ngoma nadhani na ilikuwa imeenda kidogo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunasema watu wanataka kutusikia more and more and more, yani inakuwaje? Lakini management ikawa inasema tulia kwanza kidogo, tulieni, tunajua mnataka kufika mbali, lakini kuna mipango lazima ifanyike. Sasa sisi tukaona hii mipango itakuwa ni mieyusho kwa sababu inachukua muda mrefu. Tukawa tunajaribu kwenda kwenye studio zingine kurekodi, yani kazi tuna release wenyewe, unajua kitu ambacho hakikuwa sawa nadhani. Kwa hiyo Switcher tukaongea naye, mwisho wa siku akasema bwana, mimi unajua nitawa mind mwisho wa siku, afu nikiwa mind najua hamwezi kuona sasa hivi, lakini mtakuja kuona baadaye. Kwa hiyo vitu vingi vimetokea, lakini ni masuala tu ya kibinadamu.
Oh, yeah.
At the end of the day mkataba ukaisha, akasema guys, you are free, mnaweza mkafanya chochote ambacho mnajisikia kwenye career zenu. Yeah.
Okay. Kuna wakati kulikuwa kuna maelewano hakuwa mazuri kati yenu. Sijui kama wewe ulikuwa involved, lakini kwa kadri siku zilivyokuwa zinaenda nikaanza kuhisi kwamba ni Young Lunya na Conboi ndo kama vile walikuwa kama hawaelewani.
Yeah.
Na kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, alipita sehemu akasema kakutana wanabishana ni kama vile ngumi zipigwe yani. Nini ambacho kilikuwa kinawagombanisha zaidi if wewe ulikuwa involved pia?
I say hicho ni kitu ambacho, hicho ugomvi huu wa kubishana kabisa, si mimi sijawahi kuexperience kiukweli, sijawahi kuexperience kabisa wala kushuhudia, lakini mimi mwenyewe nasikia kuna maneno yanaruka huku na huku na huku, unajua, Na sijawahi kuwaweka wote chini kwa pamoja nikawauliza kwamba issue ni nini, kwa sababu kwa mtu kama Conboi sio mtu ambaye anapenda mambo yake yawe wazi.
Hujawahi shuhudia? Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku kwa vile mimi mwenyewe namuelewa, nikasema okay, ngoja niache ya masuala ya kumuuliza au nini, ngoja tuone what will happen. Yeah, ukikaa na Lunya pia anasema the same thing kwamba bwana mimi sijui what's happening, labda ni maneno ya mashabiki na vitu kama hivyo. Kwa at the end of the day hutaki kuingia katikati na kusema kwamba natakiwa hii iwe hivi. Kila mtu ni mtu mzima na anajua anachokifanya. Kwa hiyo yeah.
Okay. Kitu gani ambacho wewe Salmin kilikuwa kinakufanya uwe calm kuona kwamba, kwa sababu mara nyingi makundi yanapovunjika, wote hamwezi mkaanza kutoka kwa pamoja, kwa maana ya kama solo artist.
Yeah. Yeah.
Young Lunya alitangulia na kwa ranking, kwa level ambayo amefikia mpaka kusainishwa na Sony, like is the most successful one kwenye group.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Wewe hakuna namna ambayo ulikuwa unajisikia vibaya hivi kwamba lakini tumeanza naye mwanangu huyu vipi? Kitu gani ambacho kimekufanya uwe calm?
Yani sasa uweze amini katika vitu ambavyo mimi navifurahia ni maendeleo ya Young Lunya, kwa sababu kuna vitu vingi sana vimetokea, na mimi ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa ambao kwenye kila mafanikio yake yanapotokea ni mtu wa kwanza kumpigia simu, kumpongeza.
Yeah.
Imagine hata kwenye tuzo za muziki za mwaka jana, mwaka huu, ni mwaka huu ya nilimtumia message nikamwambia, bro, I have a feeling kwamba leo lazima uondoke na tuzo nyumbani.
Yeah, za Tanzania.
You see, vitu kama hivyo. Na kweli alivyoshinda nikamtumia message nikamwambia, unaona nilikwambia. Kwa hiyo ananishirikisha kwenye vitu vingi na mimi namshirikisha kwenye vitu vingi. Ananishauri pia kwa sababu Lunya ana connection kubwa zaidi kuliko mimi, kwa sababu Lunya anatembea sana na mimi muda mwingi niko busy na mambo yangu mengine tofauti na muziki.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kiukweli huwa najivunia, na sio Lunya tu, hata Conboi ninavyoona pia, kwa mfano anatoa tape yake inakuwa kwenye ma playlist makubwa na watu wanakuwa wanaipokea vizuri, naona yeah, hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa tukifanye, kwa sababu it's all about kufikisha kazi pale kwa watu ambao wanatakiwa wasikilize.
Okay.
Yeah.
Mimi Young Lunya niliwahi kumuona zamani kidogo. Na kikweli alikuwa amechoka zaidi hata ya ile interview mliokuwa pamoja.
Yeah.
Wewe kama rafiki na mtu ambaye umewahi kuwa naye kwenye kundi moja, ukiona sasa hivi like, unaona jamaa ana shine na anajua maisha yamebadilika kwa kiasi fulani, unapata picha gani ukikumbuka zile hustle binafsi zenu?
Yeah. I say, unajua ndo haya ni mambo ya ukuaji.
Yeah.
It's all about growth. Na mimi ninavyomuona katika level ya sasa hivi na nikicompare na zamani, naona kabisa amekuwa katika level yake. Na kiukweli I'm proud of him, kwa sababu mimi I've been there, nilikuwepo pale, nimemuona tangu tuna kwa sababu mimi hata mambo ya kusema unaenda yani kupanga kwenda kukaa kwenye nyumba yani vitu kama hivyo, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kutoka nyumbani na kwenda kuishi peke yangu.
Yeah.
Lakini pia ndugu yangu nimekaa naye mpaka siku anatafuta nyumba na yeye anaenda kukaa nyumbani kwake peke yake. Nime experience, tumetoka wote, tumebeba vitu, tumeenda kuviweka, you see. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba anakuwa na hapa alipofikia sasa hivi sio kwamba ndio mwisho, kuna vitu vikubwa sana naamini anakuja kuvifanya huko mbele. Na kiukweli mimi I wish him all the best, kwa sababu yani that's all that matters.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kuna chance yoyote mkakutana mkaingia studio mkafanya ngoma kama OMG in the future? Hizo hayo maongezi hapo?
Maongezi yapo lakini
Oh, okay. Kabla kunijibu hilo utanijibu kwa, lakini mara ya mwisho wote watatu kukaa pamoja mezani hata kama sio kimziki ilikuwa lini?
yeah. I say muda mrefu, muda mrefu sana.
Wote watatu kwa pamoja.
It's been a while, kama miaka mitatu hivi.
Du.
Miaka mitatu hivi nadhani. Kama miaka mitatu, yeah.
Yeah.
It's been 3 years kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Yeah, lakini separately tunakutana. Last time nilikuwa na Lunya, ilikuwa ni juzi kwenye show ya Mario.
Juzi tu hapa yani.
Yeah. Na actually nilimpigia simu, alinipigia simu jana yake, nikamwambia kesho nakuja nyumbani. Kwa hiyo kesho yake nikaenda home, then tukaenda kwenye show. Yeah, na Conboi unajua anaishi mbali kidogo na mazingira ya town, yeah.
Na mji town hapa, yeah.
Kwa hiyo sio rahisi kuonana naye mara kwa mara, lakini ni mtu ambaye nawasiliana naye na ananicheki kwamba oya bro, come over ukipata nafasi na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
So kwa maelezo ninavyoona hapa na bila shaka mtazamaji pia anapata hiyo kwamba wewe uko karibu na kila mmoja, lakini nahisi kwamba Con na Young hawako karibu, kwa sababu hata kwenye interviews nishasikia, nishaona like Young akimwongelea Con kama amemind ama Con kama mind Lunya, yani kama vile kuna shida pale, na ndo pengine labda ndo sababu hamjawahi kukutana pamoja.
Yeah. Mimi niko karibu na kila. Inawezekana, unajua kila mtu ana vitu vyake moyoni. Mi naweza nikasema kwamba wako sawa, kumbe wao wenyewe wana vitu vyao moyoni.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Na okay, nijibu sasa swali la possibility ya OMG.
Ya kufanya ngoma ya OMG pamoja. Mi natamani iwe hivyo, lakini kwa level ambayo naiona sasa hivi kila mtu amekuwa katika upande wake na kila mtu anafanya project zake. Kama itatokea mimi I'm open, lakini sijajua kwa upande wa ndugu zangu, kwa sababu kama Lunya ana management yake sasa hivi, ana project zake ambazo ameziandaa zinazokuja in the future.
Yeah.
Conboi pia the same, na natamani hiyo chance ikitokea yani hicho kitu kifanyike, lakini I'm not sure kama kitakuja kufanyika mpaka labda kama wana vitu vyao wavimalize kwanza, alafu ndo then mambo mengine yaendelee.
Okay.
Yeah.
Kuna wakati kila mmoja yuko solo, lakini nilikuwa naona page ya Instagram ya OMG ina share kama kawaida. Nani alikuwa na manage?
Kuna mtu mmoja tulikuwa tumempa hiyo kazi ya kumanage, kwa sababu sometimes tunakuwa tunashinda sisi kurepost, unakuta kuna msanii mwingine labda mimi sio mshikaji wangu. Yeah, unakuta muda mwingine msanii fulani labda mimi sio mshikaji wangu, lakini ni mshikaji wake na Lunya.
Yeah.
Umeona? Sasa mimi nikiwa na control page na kwa siwezi kupost kitu chake kwa sababu unajua labda tulikutana kwenye mazingira fulani hivi afu haikuwa poa.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi tumpe mtu mwingine ambaye atakuwa fair kwa kila mtu.
Yeah.
Yeah, kama kuna msanii ambaye ni mshikaji wake na Conboi atapostiwa ngoma yake. Yani hivyo tulikuwa tunatumia ile kushare hivyo vitu.
Hana attachment yoyote na wasanii.
Yeah.
Yeah. Clever, clever. Okay. So, kuna wakati Salmin ulikuwa na ngoma moja my favorite, haijawahi toka, inaitwa Hennessy.
Yeah, naikumbuka.
Mzee ikaja sasa hivi, ikatokea Louis from nowhere amekuja na Hennessy yake. Najua kipindi hicho hata Louis tulikuwa hatumjui na jui kama kuna mtu ana wazo kama hilo, lakini idea ni ile ile.
Yeah.
Ile yako Hennessy ilikuwaje? Ilikuwa na mipango mikubwa sana na ni banger ile.
Of course. Nilikuwa na, yani ilikuwa kwenye mipango mikubwa, lakini pia ngoma ipo.
Bado nayo by the way, au ushaipoteza?
Yani mimi huwezi amini, mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanatunza sana vitu. Ngoma yangu ya kwanza kabisa kurekodi ambayo ni rekodi mwaka ya 2010, bado ninayo.
Yeah, ipo. Nice.
Yeah, iko somewhere, yani imekaa yani kwenye ma cloud huko.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo Hennessy nayo, lakini sijajua kwa sababu by the time nilikuwa na mipango mikubwa sana, lakini pia nilikuwa sina exposure kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na mipango mikubwa lakini ukiwa huna exposure, yani inakuwa kama hamna chochote kinachofanyika. Kwa hiyo maybe itakuja kutoka baadaye kwa sababu you know it's a classic.
Yeah. Ah, ngoma kali sana ile.
Classic song siku zote haziwezi kunani, yeah. Kwa hiyo yeah, maybe itakuja kutoka baadaye.
Yeah. I really wish siku moja Salmini aitoe hiyo ngoma alafu utakubali kwa nasema hivyo.
Na najua ni moja kati ya ngoma ambazo utazifurahia sana because utajua ni ngoma ya muda mrefu.
Ah, kali sana.
Yeah.
Au sio? Very nice. Okay, so uko studio na Lufa. Lufa ana mkono wa hatari sana sasa hivi.
Bwana.
Ukiangalia kazi ambayo amefanya na mwanao Conboi na wewe mwenyewe vile vile.
Conboi. Yeah.
I say.
Lufa ni producer mmoja hatari sana. Yani sijui hata nimuongelee vipi because yani katika ma producers wa sasa hivi wa new generation, nadhani ni producer ambaye anasoma sana na amejikita sana kuhakikisha kwamba mziki wake unafika katika level ya mbele zaidi.
Yeah.
Kwa sababu hata ukiangalia watu ambao wanamuinspire, kwa mfano kwenye production ameshamaliza, kwenye masuala ya mixing sasa hivi anasoma sana mambo ya mixing na vocals na nini. Hata watu ambao wanaangalia ni watu ambao wako pale kwenye level ile sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ye mwenyewe sometimes akikaa anaongea anasema da, yani watu hawaelewi tu, lakini yani yeah, na actually nimefanya naye kuna album yangu ambayo inakuja kutoka I mean very soon, nimefanya naye zaidi ya ngoma 7.
Okay.
Yeah, na zote ni za moto sana, including Stay On It. Kwa hiyo yeah, Subiri.
Okay.
Yeah.
Interesting. So hii itakuwa ni album ya pili, si ndio?
Hii itakuwa album ya pili.
Ile ya kwanza ilikuwa inaitwa
Ya kwanza ilikuwa inaitwa Days Before Christmas.
Days Before Christmas, au sio?
Yeah.
Inspiration ya hilo jina ilikuwa nini?
Ni album ambayo kwanza ilikuwa inaelezea maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi, kwa sababu kuna vitu vingi sana katika jamii ambayo tunaishi. Kuna masuala ya mapenzi, watu wanatendwa, kuna yani vitu kibao. Yeah, alafu pia hata siku ambayo ile album ilikuwa released, ilikuwa released tarehe 19 mwezi wa 12. That means zilikuwa ni siku chache before Christmas.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana ikapata jina la Days Before Christmas, kwa sababu ilitoka a few days before Christmas.
Okay.
Yeah.
Salmin, babako alifariki lini?
No, mwaka jana ya mwezi wa 6.
Mwaka jana au? I hope ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwako.
Dai bwana, yani kwanza siku hiyo ni siku ambayo sikupata usingizi kabisa kiukweli, maana mimi mzee wangu anaishi nyumbani, lakini mimi naishi sehemu yangu mwenyewe ambapo nakaa peke yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilivyopigiwa simu na kupata ile information kwamba bwana mzee wako amefariki.
Yeah, yeah.
Yani kwanza ilikuwa ni ghafla sana, kwa sababu mzee wangu hakuwahi kuumwa.
Ah.
Yeah, yani ilikuwa ni ghafla sana. Ikabidi kwanza simu ilivyokata kwanza nikawa kama nimepigwa na butwa.
Yeah.
Sikupata usingizi yani usiku kucha nawaza kwamba afu nilikuwa kwenye kochi, yani nimekaa kwenye kochi muda wote nafikiria yani imekuwaje, yani natamani nipige simu ili kujua zaidi, lakini unajua kwenye mambo ya msiba yani watu wanakuwa mbio mbio sana, kila mtu anakuwa yani anatafuta na jambo lake.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema ngoja pakikucha nijue inakuwaje, kwa sababu ni sehemu ambapo mimi naishi na sehemu na nyumbani kwetu ni mbali kidogo. Asubuhi kabisa kulivyokucha ilibidi nikimbie nyumbani nione nini kinaendelea.
Yeah.
Na nilivyoenda nikaambia bwana mzee wameshamtoa hapa, amempeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo yani it was a very heartbreaking moment.
Yeah, man.
Yeah.
Yeah.
Lakini ndio hivyo, ya Mungu mengi.
No. Yeah.
At the end of the day tupo hapa.
Wewe ni mtoto wa ngapi nyumbani?
Mimi ni mtoto wa 4 kwa baba yangu ya.
Okay. Salmini, kuna kipaji ambacho unacho pengine wengi hawafahamu. Wewe ni graphic designer. And by the way, logo ya kampuni yetu, achana na hii ya SNS, the main company, ameitengeneza kali sana, one of the best logos.
Yeah.
Siku moja tukiamua kuiweka wazi kampuni muione, mtakubali.
Asante sana. Asante sana.
Hiyo mzee, hiyo logo ni kali sana.
Asante sana.
Yani I love it.
Asante sana.
Yani hata nikiona, kwa sababu yuko kwenye email, kwenye nini, kwenye zile letterhead, unajua corporate zaidi, amazing stuff.
Yeah. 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 Yeah.
So hiki ni kipaji ambacho nafahamu ndio umejiajiri humo, ndio katika ajira yako.
Exactly. Exactly.
Ilikuwaje ukawa graphic designer?
Mimi bwana, kwa watu ambao nimesoma nao wananifahamu, sekondari.
Umesoma wapi sekondari?
Nilikuwa sekondari nimesoma shule mbili. Nimesoma Marangu Seki ambayo iko Moshi, na nimesoma Didas Masaburi iko Chanika.
Okay.
Mimi nilikuwa na kipaji cha nacho kipaji cha kuchora actually. Nilikuwa nawachora watu darasani wakikaa hivi.
Kwa mkono hivi unachora vile vile.
Yeah, nawachora kwa mkono hivi. Kwa hiyo nikawa napenda sana vitu vya teknolojia na nini. Kwa hiyo nilivyomaliza shule nikaenda kusoma IT. Lakini nilivyoenda kusoma IT nilivyojua tu kompyuta, automatically akili ikaclick kwamba I need to do something like graphics, kuchora na nini, drawings, how do you do it?
Yeah.
Nikaanza kufanya research. Katika kufanya research nikagundua some softwares ambazo naweza nikazitumia, nikapata some tricks and kadri siku zinavyozidi kwenda nikazidi kuwa better zaidi. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, yani I'm one of the best.
Yeah, one of the best kiukweli.
Yeah.
Na logo zake ni corporate. Yani kama wewe una kampuni ambayo unataka iwe ni kampuni ambayo ukienda kupresent idea na nini ionekane ni serious, is the guy.
Corporate.
Hivi sasa hivi unapokea hizo za watu karibu yake. Sasa hivi najua unafanya na makampuni tu wewe.
Exactly. Nafanya makampuni, lakini na kampuni yangu actually inaitwa Saltech.
Inaitwa Saltech, yeah.
Yeah, ipo pia kwenye Instagram na nini.
Yeah.
Lakini saizi nafanya sana kazi za makampuni na sio logos. Saizi nafanya proposals zile kubwa like 80 pages, like 80 pages, vitu kama hivyo.
Oh, umefika huko yani.
Na nimeshafanya kazi na makampuni makubwa sana ya simu na makampuni mengine mengi tu tofauti ya mafuta ya nini, yani nimeshafanya nao kazi na still bado naendelea kufanya nao kazi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yeah.
Nataka wewe na Gosby naye yuko kwenye maisha kama haya, japo yeye sio kwenye graphics, yeye yuko kwenye masuala mengine, social media, digital marketing na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Rapper ambaye yupo katika maisha ya corporate haya, watu wanakuchukuliaje labda kwenye meeting na nini, wanakuja marketing manager, director, alafu wewe ndio unaongea naye pale, wanakuchukuliaje?
Yeah. Kwanza kwa mfano mimi sehemu ambayo nimekuwa engaged, nilikuwa engaged na mtu ambaye anafahamu mimi ni msanii. Kwa hiyo hata alivyokuwa naongea na wale mabosi wangu, amewambia kabisa kwamba jamani, this guy ni msanii. Kwa hiyo hata mtakapomuengage mnafanya naye kazi, msimbane sana. Inabidi mwachie time yake afanye ma interviews, afanye vitu vyote. Na watu wengi wanashangaa kwamba wewe mbona hii uko hapa sasa hivi wakati tunakuona huko na watu wengine, yani you are high up there, unajua. Naambia hamna, kuna maisha aina mbili, kuna maisha ya usanii na maisha mengine ya kawaida nje ya mziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna maisha mengine ambayo yana pay the bills, kuna maisha mengine ya mitandao na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Well, just imagine kama usingekuwa unafanya hizi kazi zingine, ingekuwaje?
Yeah.
Maisha ingekuwa aje kimziki? Labda wewe jipigie picha mwenyewe, kama usingekuwa una kazi au uko kwenye corporate world, ungekuwa na 100% unafanya muziki, ingekuwaje?
Yeah. Kwenye mziki. Bwana, kwanza ningekuwa Ulaya sasa. Yeah, ningekuwa Ulaya kwa sababu unajua ili usucceed kwenye mziki inabidi uwe obsessed sana na mziki. Na manake kama sina, kwa mfano saizi asubuhi nikiamka nawaza, okay, asubuhi nitaamka na meeting labda saa 3 na vitu fulani vya kufanya, ma lunch, ma nini. Jioni nikitoka nitaenda studio labda kwa Bobo au nani, nitarecord na vitu kama hivyo. Lakini ukiwa hauendi ofisini, manake asubuhi ukiamka kitu cha kwanza unawaza studio.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kwanza automatically ningekuwa na ngoma nyingi sana, alafu pia akili yangu ingekuwa inachaji mara 4 zaidi kuwaza kwamba naufikishaje mziki wangu pale, kwa sababu ndio maisha nilochagua. Umeona? Kwa hiyo yeah.
Yani kwa maana ya kimuziki ungekuwa mbali zaidi, sababu muziki kikweli kama ambavyo umesema, muziki unatakiwa upe full attention.
Kimziki ningekuwa mbali sana sana sana. Yeah. Full attention.
Eh?
Yani inabidi yani upe full attention. Kinoma noma.
Yeah. Ndio tunaona kina Diamond, kina Alikiba, Harmonize, Mario, nani.
Yeah. Exactly. Exactly. Kitu ambacho mimi nimekifanya ni kwamba unajua wasanii, hata wasanii ambao wanaupa sana mziki attention, lakini at some point wanafika wanakuja kwenye maisha yangu ambayo naishi mimi saa hizi, you see, ya corporate kwamba okay, sasa hivi sasa nishapata hela nyingi kwenye mziki, nifungue ofisi au nifanye kitu gani?
Yeah. Ah, mnakutana huko. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nadhani wasanii wengi wanafikiria kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Yeah, na kama hauko kwenye nini, kwenye what do I say?
Anyway, ukifikiria utaniambia. Nataka nijue kuhusiana na maisha ya corporate, kudeal na watu ambao wana keep time na nini.
Yeah.
Wasanii najua muda huwaga ni tatizo, time management. Wewe imekushape vipi kudeal na
Exactly. Bwana, imenishape sana because timu yangu ambayo mimi nafanya nayo kazi, my photographer, my manager na nani, yani ni watu ambao mimi najaribu sasa kuwa shape, na unajua mimi sasa nakuwa CEO, unajua kuelekeza kwamba jamani, kama utachelewa it's best ukatoa taarifa mapema kwamba nitachelewa, au kama kuna kitu fulani kimetokea ni muhimu sana kutoa feedback.
yeah.
Yani kuna vitu fulani kwenye corporate ambavyo vinakufundisha kuishi katika mstari, umeona, ili usionekane kama wewe mtu wa kona kona. Kwa hiyo mimi imenishape sana na inafanya watu wengi sana hawanielewi kwa sababu wanaona niko serious sana kwenye mambo yangu.
Yeah, umenyooka sasa hivi.
Yeah, niko serious sana kwenye mambo na kweli unajua ukiwa katika level hiyo watu wanakuwa wanakuelekeza upande mwingine, lakini wewe ukija kuexperience upande wako unaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana kati ya watu unaofanya nao kazi na watu ambao wewe unafanya nao kazi kwa upande mwingine ambao wanakusupport.
Kwa sababu nafahamu kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao hata kuandika email hawajui kwamba hapa kuna subject unaandika salam nini.
Exactly. Sio email tu. Sio email bro. Mi nakwambia kuna wasanii na wajua hawana hata YouTube channel.
Imagine.
Kitu ambacho kitakusaidia wewe kama msanii wa mashabiki wa kujue zaidi hawana. Kwa hiyo yani da, it's Noma sana. Sema mi nadhani pia na elimu yangu ya IT ambayo nimesoma inanisaidia kwa kiasi fulani kujoin hivi vitu viwili between kazi na relationship na watu.
Okay.
Yeah.
Interesting. Salmin Swaggz na ngoma yake Stay On It, ngoma kali sana.
Stay on it.
Nimekuwekea link katika description ya video hii ama interview hii. Tafadhali kama hujafanya hivyo nenda kasikilize, na ameisambaza kote, nasema in all digital platforms ipo.
Yeah.
Nani anafanya hiyo kazi? Wewe mwenyewe nini?
Actually hili ndio swali ambalo nilikuwa nalisubiria kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Nilivyotoa mwaka jana mwezi wa pili, nilitoa ngoma yangu ya Day One ambayo nimemshirikisha Lil Dwayne.
Yeah.
Ni ngoma ambayo watu waliipenda sana na ikawa one of the songs ambazo zimekuwa shazamed sana East Africa. Yeah, kwa hiyo nikapokea message kwenye Instagram yangu kutoka kwa mtu ambaye anafanya kazi Apple.
Hapo kwenyewe.
Straight up. Akaniambia bwana, oh, mimi nafanya kazi hapo, si nini, inabidi tufanye kazi na nini. So unajua ukiwa mtandaoni, nikamwangalia kwanza followers, nikaona ana followers 500, nikasema itakuwa fake account, unajua zile.
Yeah.
Akaniambia nipe namba yako tuwasiliane if you are serious. Kweli bwana, nikatuma namba, nikasema ngoja nisikilizie. Nikakaa kama wiki hivi, nikakuta message ya huyo dada. Kama bwana, nataka tufanye kazi, ngoma yako imeingia hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema ah, this is serious. Sasa kitu ambacho alinibana, unajua sisi tunaofanya kazi kama wasanii, wasanii wengi sidhani kama wanaelewa hichi kitu.
Uh-huh.
Tunafanya kazi kama wasanii, tunakuwa tu tunawaza kwamba okay, napiga hii hapa ngoma, nakaa labda mwezi mmoja au miezi miwili, nafanya hiki na hiki, namaliza. Yule dada alivyonicheki kaniambia naomba nitumie plani yako ya mwaka mzima including ngoma utazo release, interview utakazofanya, your tours, sijui nini, everything about my music. Sasa da ikabidi nianze kufikiria mwaka mzima, unajua ni kwanza ikabidi nianze kupanga sound kwamba sasa nipange sound fulani ambazo zinafanana na ukweli, kwa sababu nikiweka uongo mwingi hapa itanibana isi.
Yeah.
Lakini vitu vingi ambavyo nilimwambia mpaka leo nadhani tuko, yani kuna vitu 80% vimetimia, kwa hiyo kuna ukweli ndani yake. Yeah, kwa hiyo wakanitumia mkataba wa distribution, lakini ilikuwa ni invite only. Kwa hiyo mwanzoni nikataka nijue kama wanafanyaje kazi na nini. Baada ya kunielezea nikaona hawa ni watu sahihi ambao wanaweza nikafanya nao kazi. Yeah, na sasa hivi wamenipa mkataba wangu ni kwamba kuna kama mtu hana Apple Music kwa mfano,
Yeah.
nikamtumia link ya Apple Music ya kwangu, akifungua na hata akiregister tu kama trial, kuna commission inakuja kwangu.
Ah.
Kwa hiyo that's where we are.
Okay. Na hayo makubaliano ni ya muda gani?
Makubaliano ni hajanifunga mimi.
Oh yeah.
Yeah, wameniambia unaweza kufanya kazi na sisi muda wote, lakini wao kuna percent fulani wanachukua. Yeah, kwa hiyo ni win-win kwa kila mtu.
Okay.
Yeah.
Na kwako so far kuna advantage ambayo umeiona kwamba it's a good deal, sio?
Na advantage kubwa sana kwa sababu wao wanakuweka katika position ambayo umeona, kwa mfano Lunya yupo kwenye lebo kubwa, I mean yupo Sony.
Yeah.
Wao wanakuweka katika position ambayo labels wanaweza wakakuona na wakafanya kazi na wewe, na wanaamini wao wanaweza wakanegotiate kabisa kwamba bwana, huyu msanii wetu tunafanya naye kazi, lakini ukitaka kuongea naye inabidi tu, yani email zile, yani unajua. Yeah, kwa hiyo it's a good deal for me kwa sababu mwanzoni nilikuwa na distribute na watu ambao yani ni makampuni ambayo ni individual, kwa mfano DistroKid.
Yeah.
Yeah, nimejaribu kufanya nao kazi pia zamani sana. Yeah, lakini sasa hivi tuko katika sehemu nzuri na tunafanya kazi na watu ambao wanajielewa zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So mwaka huu ndo hivyo tuna mawe back to back, tuna Stay On It.
Mengi sana. Mengi sana.
Tafadhali fanya hivyo, video yenyewe inakuja.
Video iko tayari kabisa, ya, ni swala la muda tu. Yeah.
Unayo tu kwenye kabati.
Nayo ipo hapa.
Okay, tukitoka hapo ndo privilege tulizonazo sisi, eh? Mimi nitakuwa kwanza kuiona.
Yeah.
Sasa yeye ataitoa Disemba sijui ama mwakani, lakini naamini.
Amna actually video inatoka wiki hii, mwishoni mwa wiki, yeah.
Oh yeah. Okay, so stay on it.
Stay on it.
Au vipi? Huyu jamaa bana ni kosa kubwa sana akiondoka hapa hajatupa Bars.
Ah. Kweli.
Hebu tupe bars bwana Salmin.
Da. Fake nimeweka kando, wakini check sina bando, wakija nyumbani neka kwa jirani wasije kunitoa chambo, vichekesho misibambo, pata pesa one vitambo, afukuza mama nyumbani ndo uone vituko vya mama wa kambo. Basically I'm taking everything up and nothing you niggas can tell me. Wakiona baraka na mimi nikawa na bongo kidunda wasemi, maisha magumu ndo maana nasaka kinoma ili nife kibos, saka kidogo na kata nitume kwa mama nifute mikosi. Yeah, actually hiyo ngoma yangu inaitwa Destiny, nimefanya na Gosby, one of the hardest joints ambazo yani ripoti ninazozipata kutoka kwa, of course, yeah.
Salmin Swaggz, eh? Yeah. Ghost B kapiga chorus moja hatari sana. Wanyamwezi wamekutana, wake Ghost B Mnyamwezi kweli kweli.
Vibaya mno.
Au sio?
Na ni moja kati ya wasanii ambao nilikuwa nawaangalia muda mrefu sana, kwa sababu walikuwa wanafanya kitu ambacho unajua ukiwa msanii alafu ukaona mtu fulani anafanya kitu kizuri zaidi unasema ah, hii nitakiwa nifanye mimi, kwa nini anafanya yeye?
Yeah.
Unajua hiyo ni feeling ambayo nilikuwa nayo kwa wasanii wengi tu, kwa mtu kama Fid Q, my brother, zamani kina Mr Blue kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho nimekuwa nacho. Yeah.
Nani msanii mkubwa kabisa ambaye amewahi kukusurprise akwambia kwamba mimi I'm a big fan bro? Najua ni wengi sana.
Ah, bana, ni wengi sana kiukweli, yani wengi sana.
Yeah.
Kila mtu ninayekutana naye, kwa sababu unajua wakati OMG ipo katika its peak, Young Lunya alikuwa anatembea sana na alikuwa anawasikilizisha wasanii wengi kazi ambazo hazijatoka.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo watu wakisikiliza wanasema ah, noma. Kwa hiyo ukikutana na mtu anakwambia da bwana, mimi shabiki yako sana bwana, mimi nasikiza sana mawe yako. Yani unasema je, gani utakuwa umesikiliza wewe? Kwa hiyo ni actually ni wasanii wengi sana na wote yani wapo katika level nzuri.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Very good. Well, Salmin, asante sana kwa kukaa na mimi hapa kuzungumza machache. So tunaisubiria sana video hiyo ya Stay On It.
Yeah. Stay on it. Yeah.
Na vile vile uliniambia kwamba album inatoka ama unaiandaa ni mwaka huu ama mwaka huu?
Yes. Yeah. Ni mwaka huu. Yeah. Actually ni mwezi unaokuja.
Oh, interesting.
Yeah.
Jina lipo tayari? Unaweza ukashare na sisi au bado?
Jina lipo tayari. Unajua vitu kama hivi huwezi ukaplani mwezi unaokuja ukawa huna jina. Actually track album yangu inaitwa Flight Mode.
Flight Mode.
Yeah, like time to fly and time to go in time to fly and time to go international and do not disturb.
Hebu tueleze kwanza kwa nini umeita hivyo? Oh.
Yani unajua ukishasikia flight mode hivyo ni vitu vitatu ambavyo unaweza ukavipata.
Hutaki bugudha.
Yeah, lakini pia ni kutokana na uzito wa album yenyewe, na ni actually album nimetumia kama miaka 2 hivi. Unajua since nilivyotoa Days Before Christmas nikasema inabidi nifanye, I have to do something bigger and better.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikaiandaa na itakapokuja kutoka nadhani sitaongea sana. Yani nitaacha tu watu wengine waongee, kwa sababu unajua katika mziki ukianza kusema oh mimi ndo best rapper, si mimi ndo nini, watu wanasema ah huyu bwana huyu.
Muziki utaongea wenyewe.
Na japo rappers inatakiwa pia kujitamba, kubrag na nini, lakini mimi nitaacha mziki wangu uongee wenyewe na beat za Lufa.
Kubrag kidogo, yeah. Okay.
Yeah.
Tumeshafahamu Lufa ndo ambaye ameshiriki katika nyimbo nyingi. Feature yoyote hata mbili tatu ambazo tunaweza tukazipata? Okay.
Wapo, unajua kwenye albamu yangu huwezi kumkosa mtu kama Young Lunya kwa sababu ni familia na pia ni business partner. Kuna Naiboy nimefanya naye.
Oh, nice.
Yeah, na kuna msanii kutoka Taiwan, kutoka, I mean, kutoka South Africa anaitwa Taiwanda. Ni mdogo wa producer mmoja mkubwa sana, ana Grammy 2. Yeah, ni producer wa Cassper Nyovest. Yeah, na nimefanya kina Rapture pia, lakini wasanii wote ambao nimewashirikisha wamefanya kitu kizuri. Unajua mimi ninapokuwa nafanya kazi na msanii, sio kwamba nafanya naye kwa sababu labda ana jina kubwa au kwa sababu labda nini, nafanya naye kwa sababu naona kabisa kwa ngoma yangu ana deserve kwa yeye.
Yeah.
Na nimeshafanya hizo trial and error nyingi kwenye albamu yangu. Nilimtumia msanii mwingine nikagundua kabisa sawa atafanya, lakini haitakuwa kama vile ambavyo mimi nataka. Kwa hiyo nikabadilisha nikaweka msanii mwingine. Lakini I promise you it's going to be a dope album.
Flight Mode.
Very dope album.
Kwanza jina nimelipenda sana mzee.
Yeah. Flight Mode.
Flight Mode.
Yeah.
Bana, there you have it, exclusively kabisa ameisema kwa mara ya kwanza, I hope kwamba album yake inatoka very soon, jina lake ni Flight Mode.
Yeah. Yeah.
Can't wait kusikia mistari michano mle na mabiti.
Yeah. It's dope, I'm telling you, bro. Yani, sijui, yani, unajua sometimes naacha kusikiliza nyimbo za watu wengine zote. Inabidi nianze kusikiliza album yangu, nasema sasa itakuwaje hii album? Kuna watu walishanishauri kwamba usitoe kwanza, subiri because time haijafika. Lakini mimi naona ukikaa na ngoma nyingi ndani, kuna kwa hamna maana.
Yeah, kweli.
Mashabiki inabidi wasikilize. Ukifuatilia wasanii wa nje, kwa mfano kina Future, kina Ghana, ni wasanii ambao mtu anaweza akahisi nimewasikia tu juzi kati wana nyimbo mbili tatu au wana album moja, lakini ukienda kwenye streaming platforms unakuta mtu ana nyimbo zaidi ya 200, unashangaa imekuwaje, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo I think hiyo ndio work ethic ambayo wasanii inabidi tuiweke sana, na sio kusema tunatoa ngoma moja afu unasikilizia itakuwaje, itaiti au isipoiti itakuwaje. Kwa hiyo yeah, inabidi uwe na muziki mwingi sana, na hicho ndo kinasababisha wasanii wengi wanakuwa matajiri, na wakiishi maisha yao kawaida wanasema oh bwana, oh, kiki sio kweli, wakati ni maisha ambayo mtu anaishi tu kawaida, yani it's normal life.
Yani uwe na muziki mwingi yani. Yeah. Au sio? Au sio?
Yeah.
Flight Mode, can't wait kuisikia hiyo.
Yeah.
Salmin, asante sana kwa kuwa na mimi hapa, au vipi?
Thank you very much, bro.
All the best.
Asante sana.
Na wewe pia asante kwa kuwa nasi kwenye maongezi haya. Stay on it audio na kuwekea link ambayo itakupeleka kwenye hizi platform, utachagua mwenyewe usikilizie wapi.
Yeah. Yeah.
Fanya hivyo na mpe support Salmin Swaggz.
Yeah.
Hadi siku nyingine tena, Frederick Bundala Skywalker, kwa heri.